Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
وحفظا مكتوبا ونشرته في ربوع إفريقيا. هذا المعرض الرمزي هو خلاصة تجربة مغربية فريدة شاركت فيها أهم المكتبات المغربية العريقة، نذكر منها المكتبة الحسنية بالرباط، المكتبة الوطنية بالرباط كذلك، خزانة القرويين بفاس، مؤسسة محمد السادس لنشر المصحف الشريف، ومكتبة ابن يوسف بمراكش. هذه التجربة الفريدة من نوعها نريد من خلالها أن نؤكد العلاقة المتينة والروحية التي تربط بين المملكة المغربية وتنزانيا الشقيقة. وباسمكم جميعا وباسم الوفد الذي يرافقني أريد أن أعبر لسماحة المفتي ولأعضاء فرع المؤسسة وللسلطات التنزانية المختصة أن أعبر لهم باسم المؤسسة عن كامل التشكرات وكامل العرفان للعناية التي لقيناها ولكامل الترحاب. ولا شك أن هذا النشاط هو بداية لعدد من الأنشطة التي ستبرمج في هذا المسجد الشريف الذي يحمل الاسم الشريف مسجد محمد السادس بدار السلام. ولا شك كذلك أن فرع المؤسسة تحت رئاسة فضيلة المفتي حفظه الله ستقوم بأنشطة من قرآنية تعريفية كذلك بالتجربة المغربية، وسنحاول كذلك أن ندعمها بأنشطة موازية. إلى جانب هذا المعرض هناك ورشة للخط القرآني، وعلى هذا الأساس تم استدعاء عدد من الخطاطين المرموقين المغاربة الذين أبانوا عن تجربة رائدة في هذا الميدان، وسيشارك في هذه الورشة رمزيا طيلة هذا اليوم وطيلة أيام هذه المسابقة. أولا كل من فاز من الفروع المشاركة 34 فرعا، الفائزون في الإقصائيات 88. الإقصائيات إن شاء الله ستبدأ النهائيات غدا بحول الله، وستنتهي بحفل لتوزيع الجوائز يوم الأحد إن شاء الله. مرة أخرى باسمكم جميعا وأعبر لفضيلته ولإخواننا في فرع المؤسسة وللسلطات المختصة في تنزانيا كامل التقديرات وكامل التشكرات للحفاوة التي لاقيناها كذلك وللمساعدة التي قدمت لنا. بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
هذه الكلمة المملوءة بالحكم النفيسة. الآن قبل أن نمضي قدما ينبغي لي أن أفسر ما قلته باللغة السواحلية لأن الكثير لم يعي ذلك، وبدءا بذلك نقول amesema mheshimiwa hapa alipokuwa akizungumza, kwanza akatoa shukurani za dhati kubwa kabisa kwa Watanzania wote, serikali, kitengo cha Muhammad Sadis cha Tanzania, vyombo vya dola na sehemu zote kwa huduma nzuri na mapokezi ambayo yanahamasisha na kuliwaza waliowapata katika nchi hii ya Tanzania. Na akaeleza kwamba kuwepo kwa jambo hili hapa nchini ni kielelezo cha aina mbili. Ya kwanza ni kielezo cha jinsi gani Quran tukufu inavyotufunga pamoja na kutukutanisha pamoja watu wa Afrika na wakawa wote wanafanana na kukubaliana katika jambo moja, lakini pia ni kielelezo cha kueleza kwamba nchi ya Morocco Imefanya huduma kubwa sana hata kabla ya kuundwa kwa hii taasisi, imefanya kazi kubwa ya kuhifadhi Qur'ani, na katika maonyesho haya tutashuhudia juhudi hizo zilizofanywa kwa muda wa karne 12, namna ambavyo walivyokuwa wakiandika Qur'an kwa mkono mpaka wakafikia kuiandika Qur'an kwa kuichapisha na mengi yaliyofanywa katika hayo. Lakini pia ni kielelezo kikubwa cha upendo na ukaribu uliopo baina ya nchi zetu hizi mbili, nchi ya Morocco na Tanzania. Ni ada ya mashindano haya kufanywa katika nchi mbalimbali, na huu ni mwaka wa tatu. Mwaka wa kwanza alifanyika Morocco, mwaka wa pili akafanyika Senegal, na sasa anafanyika Tanzania. Kwa hiyo kwa Tanzania, kwa lugha yangu mimi ambayo yeye hakuisema, lakini natafasiri maneno yake kwamba tumeingia katika tatu bora ya nchi zilizoanzisha maonyesho haya ya Qur'an. Pamoja kwamba ingeweza kwenda kwenye nchi nyingine, lakini kuja Tanzania ni kielelezo cha kwamba pana upendo mkubwa na mawasiliano makubwa baina ya Tanzania na nchi ya Morocco, na yamefanyika haya ili hayo mawasiliano yakuwe zaidi na yamee zaidi. Katika maelezo yake ameeleza pia kwamba haya yote yamefanyika kutokana na juhudi ambazo kitengo cha Tanzania kinachoongozwa na Mufti wa Tanzania kimeonyesha juhudi kama hizo, na anaamini kwamba hili sio mwanzo wa mwimbo, sio mwisho wa mwimbo, bali ni mwanzo, na kwamba kuna kuja mengi yatakayofanywa pale ambapo kitengo cha Tanzania kitakapoonyesha makusudi yao yake ya kutenda moja, mbili, tatu, wao watakuwa tayari kuweza kuisaidia Tanzania kuyafanya hayo. Na katika maonyesho haya zitashiriki nchi 34 ambazo zote ni wanachama au ni vitengo vilivyokubaliana na taasisi ya Muhammad Sadis, na katika hizo nchi 34 kutatoka washiriki watakaochuana katika mashindano hayo 88. Kisha akaeleza kwamba mashindano hayo leo ni ufunguzi wa maonyesho, lakini baadaye itaambatana na warsha ya kuiandika Qurani. Wamekuja wataalamu mahiri kutoka huko ili waweze kutoa utaalamu huo katika siku hii yote ya leo kwa wajumbe watakaokuwa hapa, lakini pia itaendelea kwa siku nyingine zilizobakia. Wakati mashindano yanaendelea, taaluma hiyo itakuwa inatolewa na wataalamu hao hapa nchini. Fainali zitaanza kesho Aljumaa, kabla ya swala Aljumaa saa 4 tutakuwa tuko hapa tayari kwa ajili ya ufunguzi wa mashindano hayo. Itaambatana na swala Aljumaa, alafu mashindano yataendelea moja kwa moja. Mwisho kabisa, amependa tena arudie kuishukuru nchi ya Tanzania kila nyanja zake, kuanzia serikali, watu raia na vitengo vyote vilivyofanya jambo hili liweze kutimu kwa uzuri huu uliokuwepo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, baada tarjamati allati hawaltu anqula ma qultum ila الصحفيين والمستمعين. الآن تأتي دور مفتي تنزانيا رئيس فرع تنزانيا المؤسسة محمد السادس ليلقي كلمته، ثم ليرحب بالضيف الشريف، ضيف الشريف نائب رئيس برلمان تنزانيا السيد زونغو.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Dhaifuna sharaf Alhaj Musa Hassan Zungu, Al-Amin al-Am لمؤسسة محمد السادس للعلماء الأفارقة، الأخ الفاضل الغالي محمد رفقي، السيد محمد بلحرش، السيد عبد اللطيف بكدور، العلماء الكرام وضيوفنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من دواعي سروري والعرفان أن أنتهز هذه الفرصة لأرحب جميع الضيوف الذين وفدوا إلى بلدنا الحبيب تنزانيا. أقول لقد نورتم تنزانيا، فأهلا وسهلا ومرحبا إلى دار السلام، دار الأمن والسلام والأمان. نرحبكم في هذا الحدث العظيم، ألا وهي معرض للمصحف الشريف. هذا الحدث أول من نوعها في هذا البلد. بهذا نقدم جزيل الشكر والتقدير إلى المؤسسة محمد السادس من أمينها العام إلى جميع الكوادر العاملين في هذه المؤسسة العظيم. كما أشكركم حكومة تنزانيا من رئيسها إلى شعبها لتعاونها معنا على إنجاح هذا العمل. كما أشكر الأخ الكريم نائب رئيس البرلمان تنزانيا، وجزاكم الله كل خير. Ni neno langu dogo la kuwakaribisha wageni na kuwashukuru kwa namna walivyoweza kuhudhuria kwa mahudhurio mazuri, lakini kushukuru huu muasasa au hii taasisi ya Mfalme Muhammad wa Sita kwa mambo waliotufanyia kuchagua Tanzania kuwa ndio nchi ambayo inafanyika fainali za Quran. Na kwa leo ni ufunguzi wa maonyesho haya matukufu, na kumshukuru Katibu Mkuu Al-Amin Al-Am ndugu yangu Said Muhammad Rifqi kuwa mbele sana kuhakikisha kwamba mashindano haya yanafanyika. Lakini washukuru wageni wote ambao wamefika hapa Tanzania kwa ajili ya kuhudhuria katika mashindano haya. Pia nimeshukuru nchi yetu ya Tanzania kwa kutupa msaada mkubwa na ushirikiano mkubwa kuhakikisha kwamba amani na salama inapatikana na wageni wetu wameweza kuingia kwa salama pasi na matatizo, na kila lililokuwa gumu wameweza kutusaidia kulitatua. Baada ya kuchukua nafasi hiyo, nisipoteze muda mwingi, nichukue fursa hii kumkaribisha mgeni wetu rasmi, Mheshimiwa Naibu Spika aje azungumze na hadhira hii kwa yale ambayo ametupangia leo na baadaye kutufungulia maonyesho yetu haya. Tafadhali Mheshimiwa Naibu Spika.
Ni vyema tukawa kimya jamani, ni vyema tukawa kimya eh? Kila mmoja amjulishe mwenzie tuwe kimya tupate ujumbe.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum. Bonjour. Nitaka nizungumze kwa Kireno lakini balozi wa Komoro kasema tuseme Kiswahili tu. Kwa hiyo kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutupa nguvu ya kuja hapa kukutana kwenye shughuli hii adimu, shughuli yenye kheri, shughuli yenye manufaa makubwa sana kwa nchi zetu zote mbili. Namshukuru sana Mfalme wa Morocco, Mheshimiwa Mfalme wa Morocco Mohamed wa Sita na foundation yake ambayo ndiyo imejenga msikiti huu, na msikiti huu ulijengwa kipindi wakati rais wetu Mama Samia alikuwa madarakani na alishiriki katika mazungumzo ya kujenga msikiti huu, na yeye tunamshukuru sana rais wetu kwa namna alivyotusaidia kupata msikiti mkubwa kama huu. Watu wengi hawaijui Morocco. Zamani tulikuwa tunajua Morocco sababu ya mpira. Toka 74 Morocco iliingia World Cup. Kwa hiyo lakini watu wengi hawajui kama Morocco ilichangia kwenye ukombozi wa Afrika. Morocco walichangia kwenye ukombozi wa Afrika.
Morocco alimkaribisha Mandela mpaka Rabat, na Mandela akapewa misaada ya kwenda kupigana na ubaguzi wa rangi ambao ulikuwa unafanywa na utawala dhalimu wa Afrika Kusini. Kwa hiyo tunashukuru sana Morocco kwa michango mbalimbali ambayo imeitoa Afrika pamoja na sisi na pamoja kuendeleza mambo ya dini. Leo tunafungua maonesho ya dini. Watanzania hatuna utamaduni sana wa kutembelea mambo kama haya. Hata maktaba zetu ukienda hazina watu, ukienda kwenye museum zetu hazina watu, lakini watu tumejikita sana kwenye michezo na mpira. Hukatazi kwenda mpirani, lakini tumia muda vile vile kujua history ya taifa lako. Nenda kwenye museum ya Tanzania, tizama taifa letu lilipoanzia, watu walipambania taifa letu. Njooni kwenye maeneo ya ibada, mtizame namna gani Tanzania ilivyopokea dini na namna gani Tanzania tunavumiliana. Hakuna jambo jema kwenye dini kama kuvumiliana. Tolerance ndio jambo kubwa sana kwenye dini. Kwa mujibu wa katiba yetu ya Tanzania, kila mwananchi ana haki ya kuabudu dini anayeamini kwake kwa amani na kwa utulivu, na serikali italinda imani za watu wote nchini, mradi tu zinafuatwa sheria za nchi na wale na pale hawavunji sheria. Sasa mashindano haya na Qurani hii ambayo itakayofanya Tanzania ni matokeo ya utawala bora na ni matokeo ya amani nchini mwetu. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuiweka nchi yetu katika ramani ya dunia, na hatimaye sasa tunapokea mashindano haya kwa nchi zaidi ya 88 zinakuja Tanzania, sababu kwanza tuna amani, lakini pili wanaamini watakuja salama na wataondoka salama. Hongera sana Mheshimiwa Rais wetu Samia kwa namna unavyopeleka nchi yetu. Kwa hiyo ziara ya Mheshimiwa Rais ya Royal Tour peke yake haileti watalii, bali inaifungua nchi kwenye uchumi na inaifungua nchi kwenye dini. Dini zingine ambazo zitataka kufanya kongamano zao Tanzania wanakaribishwa, taratibu zifuatwe ili na wao waumini wao wapate fursa za kujua dini zao. Namshukuru sana Mfalme wa Morocco kwa namna alivyotuchangia msikiti huu na namna foundation hii ya Muhammad wa Sita inavyoweza kusaidia Waislamu katika nchi yetu. Shughuli za dini, kitu kikubwa ni hofu. Ukishakuwa na hofu na Mwenyezi Mungu, ujue wewe umekamilika. Kama una hofu, jitizame mara mbili. Maonesho kama haya yanasaidia kukupa hofu, yanakuonesha vitabu vilivyoandikwa miaka zaidi ya 800, 900, miaka zaidi ya 1000 iliyopita. Kwa hiyo ile hofu ukiipata, na wewe utajikuta unakuwa mcha Mungu kwa imani ya Kiislamu ambaye mimi ni Muislamu, na utakuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu kwa imani ambayo ya dini yako ambayo na wewe itakuwa itakufundisha hayo mambo. Kwa hiyo leo tunafungua haya mambo, maonesho haya ambayo yataonesha history za kidini, maandiko, maandishi ya zamani ambayo yalipoanza na lugha ya Kiarabu, kuonyesha namna gani enzi za nyuma walivyokuwa wanawasiliana kwa njia za karatasi. Mimi nishakwenda Morocco mara mbili tatu, nchi na amani, nchi na umoja, wanaendeleza umoja wao. Kwa hiyo tunawapongeza sana Morocco kwa namna wanavyoendesha serikali yao, wanavyoendesha wananchi wao na amani ambayo wanaiweka katika taifa lao. Na kupongeza sana katibu wa foundation ya Mohamed wa Sita ambao na wewe sasa leo hapa umekuja kushuhudia mashindano haya. Lakini chukua nafasi hii binafsi kumshukuru mufti wetu. Toka mufti ameingia katika nafasi hii mambo mengi yamebadilika. Uislamu umekuwa uwepesi kuufuata. Watu wengi wanafikiri dini ya Uislamu ni ngumu. Dini ya Uislamu haina ugumu. Ugumu tunajipa sisi. Lakini mufti amejaribu kuifanya ni nyepesi, mradi tu una nidhamu. Nidhamu ya kwanza kwenye Uislamu ni usafi. Ukishajiweka msafi, ujue wewe uko karibu na kivuli cha Mwenyezi Mungu. Na mufti sasa ndio msimamizi mkuu wa foundation hii ya Mohamed wa Sita Tanzania. Tunategemea mengi ili kuyapata kutoka kwako kwenye elimu, kwenye busara, kwenye hekima. Maana wengine kama sisi si wakali sana kwenye dini, lakini tunamwogopa Mungu. Na hilo peke yake linatosha. Unaweza kumkuta mtu mkali kwenye dini lakini hamuogopi Mungu. Lakini sasa sisi Tunamuogopa, mimi hasa binafsi namuogopa sana Mwenyezi Mungu. Naona makila nikienda kusali nahisi kama ndio sala yangu ya mwisho. Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie kila laheri, ampe uzima, ampe uhai mfalme wa Morocco wa sita, amjalie maisha mema, amjalie umri mkubwa, ampe utawala bora, ampe hekima, ampe nuru kwenye taifa lake, awaunganishe nchi yake na wa Morocco wote. Namwombea rais wetu Mama Samia kila laheri, Mwenyezi Mungu ampe baraka, ampe umri, ampe busara, ampe neema, ampe mapenzi kwa Tanzania wake, ili na yeye awe na mapenzi. Na Rais Samia haongozi watu kwa mili. Mheshimiwa Rais anatuongoza kwa nyoyo zetu, sababu ni mama yetu na ana uchungu wa watoto wake. Sisi wote kwa umri wote uliokuwa nao, kubali tu mama Tanzania ni Mama Samia Suluhu Hassan. Inshallah Mwenyezi Mungu amjalie kila la heri, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie watu wote, nchi yetu iwe na amani, tuvumiliane kwenye dini zetu, kila mtu aamini, aabudu kile anachokiamini yeye mwenyewe, tuvumiliane tu. Mimi nilikwenda Paramaribo, nchi moja chini ya iko juu kidogo ya Brazil. Kuna eneo kama hili, msikiti uko hapa, kanisa liko hapa na sinagogi ya Wayahudi liko pembeni. Kila mtu anasali kwa imani yake. Haina haja kugombana, haina haja kutupiana maneno, haina haja kukrafishana. Mwenyezi Mungu ndiye atakayeamua siku ya mwisho nani amchukue. Kwa sisi wote tunaomba Mwenyezi Mungu atuchukue siku ya mwisho, atupeke kwake, tukae naye, tukae kwenye pepo, tufurahi naye, na ndio yawe makazi yetu mpaka mwisho. Nashukuru tena Morocco for the assistance and benefit that your government and your Excellency King Mohammed is providing to Tanzania. Convey our message to him that we very much appreciate the relation that we have between our two countries. And we pray to Allah subhanahu wa ta'ala to give him more wisdom and life, that he rules and guides the Moroccan people to be one nation, under one God, under one king. Thank you very much. Sasa tuko tayari kwa kufungua, na mwambie wenzenu maonesho yako hapa mje kutizama.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.